Leo tunaingia rasmi katika sura yetu ya kwanza, nayo ni Suratul Fatiha, na inafahamika kama sura ya utangulizi katika Qur'ani tukufu. Na sura hii itatupa mwangaza juu ya kuendea sura zingine ambazo zitakuwa zimechaguliwa katika mtiririko wa maudhui maalum ambazo tutakwenda nazo katika darasa zetu. Mambo ya msingi ya kuzingatiwa katika kuifasiri sura hii, yaani Suratul Fatiha. Jambo la kwanza ni kufafanua kwa muhtasari mambo muhimu yanayohusiana na sura hii, ikiwa ni pamoja na jina au majina ya sura hii na sababu ya kila jina kunasibishwa na hiyo Suratul Fatiha, sehemu ilipoteremka na nafasi yake katika kuteremka na kupangwa kwake katika msahafu, lakini tofauti iliyopo kati ya Suratul Fatiha na sura zingine za Qur'ani kama zitakuwepo, pamoja na masuala mengine. Hiki ni kipengele namba 1 ambacho huwezi kusema na nimepitia Suratul Fatiha kama vipengele hivi hauvifahamu katika sehemu ya utangulizi wake. Lakini baada ya hapo inatakiwa kupitia aya moja moja kwa matamshi ya Kiarabu kwa ufasaha na kwa kuzingatia kanuni za usomaji wa Qur'an. Bahati nzuri mbaya, Suratul Fatiha inamwajibikia kila Muislamu aisome, na kwa namna ilifanywa nyepesi kwa wale wanaofuatilia ahkamu za tajwidi, Suratul Fatiha imekuwa ni sura yenye aya nyingi kidogo, lakini ahkami nyingi zimeondolewa. Na utakuta hamna ikhfa'u sura nzima, kusoma mwanzo mwisho ukutani na ikhfa'u, idghamu, yani ukutani na vitu hivyo. Kwa hiyo iko wazi, iko ni dhahiri, kwa maana utakachokutana nacho labda idhari, vitu ambavyo vinadhihiri kwa wepesi, ili kurahisisha kila mtu awe ana uwezo wa kuisoma vizuri. Lakini pia kupitia kwa mazingatio tafsiri au maana ya kila aya katika lugha yako ambayo unaifahamu kwa urahisi. Na kwa mazingira ya darasa letu na kwa mazingira ya kwetu tunamoishi sisi, Kiswahili tutakichukua kama lugha ambayo ni nyepesi kwetu. Sasa kama mtu atakuwa na lugha zingine anazielewa kwa wepesi, atatoa kwenye Kiswahili kupeleka kwenye lugha yake. Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyazingatie wakati wa usomaji wa sura yenyewe, kwamba angalau kwa muhtasari huo unajua Suratul Fatiha inanasibishwa na majina gani na kwa nini. Lakini tuna maeneo mawili ya kuteremka, tuna maeneo ya Maka na Madina. Lazima ujue Suratul Fatiha imeteremka wapi. Je, kwenye kupangwa kwenye msaafu ni ya ngapi? Lakini wakati wa kushuka ilikuwa ni ya ngapi? Kama nilivyosema, moja katika muujiza wa Qur'ani ni kwamba sura inaweza kushuka sura ya kwanza, lakini kwenye upangwaji wa msahafu ikaenda namba 96 na bado hutakuta kuna mgongano wa aina yoyote. Kwa hiyo sura lazima ujue imeshuka Ikiwa ya ngapi, lakini kwenye kupangwa msahafuni ilipangwa ikiwa ni ya ngapi, na haikupangwa bahati nasibu, kwa maelekezo maalum ya Mtume swalla salam, ambaye na yeye pia alikuwa anapewa maelekezo na Jibril alayhi salam, na yeye ambaye alikuwa anapata maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kila mtu ajue kusoma aya za Suratul Fatiha kwa ufasaha na kwa kuzingatia kanuni za usomaji, lakini pia tupitie kwa mazingatio tafsiri au maana ya kila aya katika lugha yetu ambayo ni nyepesi. Lakini jambo lingine itakuwa ni kuamua ujumbe unaopatikana katika kila aya kwa kuhusianisha na mazingira halisi ya usomaji, sisi wasomaji, kwamba sasa kufafanua zile aya na kuzileta kwenye mazingira yetu sisi ambao tunasoma kwa dhamira hasa ya kuingiza kwenye utekelezaji wa maisha yetu ya kila siku. Na jambo lingine ni kuweka maazimio. Kila jambo ambalo tutaliona kwamba jambo hili linatekelezeka kwenye uhalisia wa maisha yetu, ili tuweze kuiishi Qur'ani, yale mambo ambayo tutayaona kwamba yanatekelezeka, tutajilazimisha kwa kuazimia. Yako mengine yatatukuta tunayatekeleza na tunatakiwa tuendelee kuyatekeleza, kwa hiyo itakuwa inatukumbusha, tutaazimia kama sehemu ya kujikumbusha. Lakini kuna mengine yatatukuta tuko mbali nayo na tunahitaji kuyatekeleza, kwa hiyo tutaazimia kuyatekeleza. Na kuna mengine yatatukuta tunayafanya, lakini Qur'ani haitutaki tu tuyafanye, kwa hiyo tutaazimia kuyaacha. Ili muradi ni kwamba kazi kubwa ya uendeaji wa Qur'ani ni kutushape, kutubadili kitabia. Ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anapouliza Bibi Aisha radhiallahu anha juu ya tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akakosa maneno marefu ya kueleza, badala yake akatumia maneno mafupi akasema kana khulquhu alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufupi kabisa tabia yake ilikuwa ni tabia ya Qur'ani, kwa maana yale yaliyokatazika kwenye Qur'ani aliyaacha, na yale ambayo yameamrishwa kuyafanya alikuwa akiyafanya. Kwa hiyo kana khulquhu alquran, tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni tabia ya Qur'an. Kwa hiyo hapa watahitaji lazima tuweke maazimio na tuweke mikakati pia ya kutekeleza maazimio, lakini pia lazima tusimamiane kwenye suala la utekelezaji wa maazimio. Na kwa uzoefu sehemu hii ya maazimio, hasa mnapokwenda kwenye ngazi ya utekelezaji na usimamiaji wa utekelezaji, huwa ni ngumu kidogo. Huwa ni ngumu, na wakati mwingine huwa wanadarasa wanaanza kupungua. Sijajua tatizo ni nini, lakini sehemu ya utekelezaji, watu wengi kwa mazoea tulionayo, watu wanapenda mawaidha, yaani mawaidha ya mwanzo mwisho. Mkae darasa miaka 10, miaka 20, darasa linatoa mawaidha tu, lakini hakuna kukaa tukasema sasa kuna jambo fulani tumeliona tukalifanya. Sasa katika darasa hizi, ili ziwe ni darasa zenye kukusudiwa, zenye maana iliyokusudiwa, ni lazima tunaweka maazimio na tujiridhishe kwamba katika maazimio haya yako ambayo yatakuwa ni ya mtu binafsi anaweza kwenda akafanya, lakini yako ambayo yatakuwa ni ya pamoja, ambao lazima tujue yale mabadiliko yaliyojitokeza kutokana na aya ambazo tumezipitia. Tukianza na Suratul Fatiha. Lakini baada ya kumaliza sura nzima, tutafanya summary ya mafunzo tuliyopata katika sura nzima angalau kwa muhtasari. Na niombe sasa kupitia darasa hili amiri wa darasa Na katibu wake. Manake hao wanatakiwa wawe na daftari maalum ambao tutakuwa tuna rekodi yale maazimio ambayo tunaondoka nayo, na watatusaidia pia katika swala la kutathmini, yani wakati wa utekelezaji yale ambayo tutakuwa tunaondoka nayo. Uzuri wa Uislamu, hakuna kitu kinaweza kikatajwa kikamlazimisha mtu ambaye hana uwezo wa kukitekeleza ukamlazimisha akitekeleza. Kwa yale ambayo tutakuwa tunaazimia yatakuwa automatic yako ndani ya uwezo wa kutekelezwa kulingana na mazingira. Lakini baada ya kuwa tumeshaifahamu vizuri sura husika, na sisi tutakuwa nalo jukumu la kwenda kuifundisha katika mazingira mengine ambayo wenzetu hawana nafasi ya kufika. Nafikiri Qur'ani inatukumbusha wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, haiwezekani waumini wote wakatoka huko wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam liyatafaqahu fi din, wende wakasome dini, wakatafakari, wakapate fiqhi ya dini. Lakini linatoka kundi dogo. Allah sema falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Linaweza kutoka kundi dogo likaenda likasoma, kisha baada ya pale likirudi, na wale wengine ambao hawakupata bahati ya kufika huku wanaweza kupata mwangaza, nao wakachukua tahadhari ya masuala ya dini kama ambavyo waliokuwepo wamefanya hivyo. Bila shaka tunajua hata sisi kufikia Uislamu hatukuwa Maka wala hatukuwa Madina, lakini Uislamu umetufikia kwa sababu ya juhudi ya wale waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kutazama mambo haya ambayo ni ya msingi ya kuyatazama katika kuendea Suratul Fatiha, twende sasa katika utekelezaji. Tumesema maeneo ya kuteremka sura ama wahai ni maeneo mawili, au Maka au Madina. Of course ukienda kwenye tafsiri za Qur'ani kuna baadhi ya sura unazikuta kote kote. Yaani mufasirina wanasema hii imeshuka Maka au hii imeshuka Madina. Kwa mfano unaweza kwenda ukakuta suratu An-Nasi na Al-Falaq wanakuambia zimeshuka wapi? Maka. Na unaenda kwa mufasirina wengine wakasema zimeshuka wapi? Madina. Sasa wakati mwingine ni yale matukio tu, kwamba Maka kulikuwa na matukio ambayo yalipelekea zile sura zishuke, Mtume sallallahu asome kujikinga dhidi ya shari husika. Lakini sura hizo hizo kuna tukio limetokea tena Madina, akaambiwa hamna dawa nyingine, ni sura hizo hizo unatakiwa uzisome. Lakini wahai kwa ujumla ni wa maeneo makubwa mawili, Maka na Madina. Suratul Fatiha imeteremka wapi? Imeteremka wapi? Imeteremka Maka. Suratul Fatiha ni ya kwanza kupangwa msahafuni. Je, ni ya ngapi katika kuteremka? Suratul Fatiha ni ya kwanza kupangwa msahafuni. Je, ni ya ngapi katika kuteremka? Kama wahai. Ulikuwa ni wahai wa ngapi? Sura ya ngapi kuteremka?
Anaweza kutusaidia? Kama kupangwa kwenye msahafu imepangwa ni sura ya mwanzo kabisa pale. Katika kuteremka kama wahai ilikuwa ni ya ngapi? Na sura ya 5. Asante sana kaka. Unajua niliiweka mwanzo pale, kwa hiyo watu inaonekana walikuwa waangalii pale. Baadaye nikaifuta. Ni sura ya 5 kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni sura ya kwanza katika utaratibu wa kupangwa katika msahafu mtukufu. Na labda cha kuongezea ni kwamba hii ndiyo sura ya kwanza kuteremka ikiwa nzima. Zingine zotangulia zilikuwa zinakuja kidogo. Jibrili anaondoka, akirudi arudi tena na sura hiyo. Hiyo sura ni siku nyingine tena itakuja. Kwa hiyo utaona kwa mfano Suratul Alaq zimeshuka aya 5. Baadaye kama inakuja Muzammil inakuja aya 10. Kija Mudaththir imekuja kama aya 7. Kwa hiyo zilikuwa inakuja kidogo kidogo, lakini ilipokuja Suratul Fatiha ikaja katika ukamilifu wake. Kwa Suratul Fatiha ni ya 5 kumshukia Mtume sallam, na ni sura ya kwanza katika utaratibu wa kupangwa katika msahafu mtukufu. Sura hii ina aya 7. Al-Fatiha ina aya 7. Ya pamoja na mambo mengine ambayo tutakuwa tuyatazame katika Suratul Fatiha ni tofauti zinazojitokeza kati ya Suratul Fatiha na sura zingine. Na moja ya tofauti yake kubwa na sura zingine za Qur'an ni pamoja na kuwa na majina mengi kuliko sura zote za Qur'an. Sura hii ina utofauti mkubwa na sura zingine za Qur'ani, na moja ya tofauti zake ni kuwa na majina mengi kuliko sura zingine. Na kwetu hapa hatuwezi kupitia majina yote, lakini angalau tupitie kwa uchache, kupitia angalau majina manne matano ambayo yanaonesha utofauti wa Suratu Al-Fatiha na sura zingine za Qur'an. Na kila jina ambalo limenasibishwa na sura hii lilikuwa na sababu. Ipo sababu kwa nini sura hii inasibishwe na jina lolote ambalo limenasibishwa na sura hii. Majina ya Suratul Fatiha ni pamoja na Al-Fatiha lenyewe, na hii huitwa Al-Fatiha au wakati mwingine huitwa Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab lenye maana ya ufunguzi wa kipekee ama ufunguzi wa kitabu. Na sababu ya sura hii kunasibishwa na jina hili ni kutokana na sura hii kuwa ya mwanzo katika mpangilio wa msahafu, na kwa hivyo ndio ikawa ya kwanza kufungulia kitabu cha Qur'an, ndio ikaitwa Al-Fatiha, kwa maana ni ufunguzi, ufunguzi wa kipekee au ufunguzi wa kitabu, kwa maana sura hii ndiyo imetangulia katika msahafu na ikawa ndiyo kifungulio cha kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo ukifungua msahafu tu hivi mwanzo unakutana na Suratul Fatiha.
Labda nikuulizeni swali. Katika juzuu 30 za Qur'an, Suratul Fatiha inaingia juzuu gani?
Juzuu ya kwanza.
Naam.
Juzuu ya kwanza.
Juzuu ya kwanza ni Alif Lam Mim. Je, Suratul Fatiha inaingia juzuu gani kati ya juzuu 30 za Qur'an?
Nimejichanganya kidogo. Haipo katika juzuu 30.
Haipo katika juzuu 30. Qur'ani na juzuu ngapi?
Ina juzuu 30.
Qur'ani na juzuu 30. Suratul Fatiha ni Qur'ani au sio Qur'ani?
Qur'ani, lakini katika mpangilio wa juzu 30 haimo.
Kwenye juzuu 30. Kwenye juzuu 30.
Inaingia kwenye juzuu ama? Iko ukifungua tu msahafu unakutana nayo, alafu inaingia juzuu ama. Niliona mkono pale.
Mimi jibu ilikuwa juzuu ya 30.
Umeisikia challenge yake sasa kwamba hii iko mwanzoni kabisa. Brother hapa anasema ni sehemu ya Qurani, ni katika mpangilio, lakini katika mpangilio wa juzuu haingii kwenye juzuu yoyote, si ndio? Mwenyezi Mungu anasemaje ile? Walaqad atainaka sab'an min almathani walqur'ani alazim, sio? Kwa hakika tumekupa aya 7 zinazosomwa kila wakati kwa kurejelewa, kisha tukakupa Qur'ani tukufu. Kwani hizo aya 7 sio za Qur'ani? Kwa hiyo Suratul Fatiha, jibu la Brother Hashir linakuwa sahihi kwamba haingii katika juzuu yoyote katika mpangilio sasa wa msahafu, lakini kinyume chake pia Suratul Fatiha inaingia kwenye juzuu yoyote. Ndio maana ukifika pale membari unataka kusoma sura yoyote, unasoma Al-Fatiha, unachagua kwenye juzuu yoyote. Kwa hiyo Suratul Fatiha inaingia kwenye juzuu yoyote, na katika utaratibu wa uandishi hauikuti kwenye juzuu yoyote. Na kama brother pia alivyosema kwamba ile inabakia kuwa ni utangulizi, na kama tutakavyokuja kuona kwa baadhi ya maeneo ya majina yake kwamba moja ya majina yake itakuwa inaonyesha kwamba ni msingi wa Qur'ani, kwa maana ni neno la awali. Kwa hiyo watu kama wale mnaosoma vitabu, utakuwa unakuta mtu kitabu kimeandikwa kuna neno la awali ambalo linakupa ufupisho ama summary ya muhtasari wa kile kitabu. Basi na yenyewe imekuja kama hivi kwamba umepewa huu muhtasari, lakini ukaletewa sasa kitabu kizima. Ummul Kitab ni jina lingine lenye maana ya mama wa kitabu au msingi wa kitabu kitukufu. Ummul Kitab, ile Mtume akasema la salata liman lam yaqra bi ummil kitab. Hana sala yule ambaye hakusoma mama wa kitabu. Sasa kwa nini Suratul Fatiha itwe mama wa kitabu? Ni kwa sababu Suratul Fatiha imebeba ujumbe wa Qur'ani yote kwa muhtasari. Ukitazama ni sura fupi sana, yani ni sura ukilinganisha na maudhui ya msahafu mzima. Lakini ule ndio ufundi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wote wanaoandika vitabu ikawa ni shurti kwamba waandike neno la awali, basi wameiga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia katika sanaa ya Mwenyezi Mungu ya uandishi kwamba Suratul Fatiha na eneo inalochukua inaweza kusum up Yani kama kufupisha habari zote ambazo ziko ndani ya msahafu. Aya ya kwanza mpaka ya 4 inazungumza dhana ya tauhidi, upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zake na mamlaka yake, uwezo wake usiokuwa na mfano, vyote vinakuwa summarized katika zile aya 4, kuanzia Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka Maliki Yaumiddin. Lakini lengo la wanadamu kuwepo hapa duniani ni kumtumikia Allah, kumwabudu. Hiyo ikaja kuelezwa dhana ya fiqhi ya kutumishwa Mwenyezi Mungu, utumishi wetu kwa Mwenyezi Mungu kuelezwa katika aya ya 5. Alafu aya ya 6 na ya 7 inazungumza historia. Sirata alladhina an'amta alaihim, walishapita, walishaneemeshwa, tunatakiwa tujue. Ghairi almaghdubi alaihim, kuna watu walighadhibikiwa wakakasirikiwa na Mwenyezi Mungu na wengine wakapotea njia. Lazima tusome, ile ni history, hatima ya wema na waovu katika maisha ya hapa duniani na kitakachowakuta huko akhera. Kwa hiyo Qur'ani ikifika hapo imemaliza kufanya summary ya mafunzo yote yaliyoko ndani ya msahafu. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani utakuta upweke wa Allah, utakuta swala la fiqh kwa maana namna ya kumwabudu Allah na hatima ya watu ambao wamefuata maelekezo na hatima ya watu ambao wameacha maelekezo, na msahafu unakuwa umemalizika. Hauongei chochote zaidi ya vitu kama hivi. Alhamdu. Alhamdu pia ni katika majina ya Suratul Fatiha, na ikikusudiwa ni shukurani za kipekee au sifa za kipekee. Na hii inatokana na sura hii kutaja sifa za kipekee anazostahiki kusifiwa kwazo Allah peke yake na asizostahiki mwingine yeyote asiyekuwa Allah, kwa kuwa pia hawezi kupatikana kiumbe mwenye kusifika kwa sifa za mfano wake. Kuanzia Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahman Arrahim, Maliki Yaumiddin. Hizi zote ni sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ndo zinatupa msukumo wa kulazimika kumsifu na kumshukuru kwa sifa ambazo hastahiki kusifiwa yeyote isipokuwa yeye. Alhamdu. Ad-du'a. Ad-du'a lenye maana ya maombi au dua. Hii pia ni jina katika miongoni mwa majina ya Suratul Fatiha. Suratul Dua. Suratul Dua. Na inaitwa kwa jina hili kwa sababu kubwa mbili. Moja, sura hii inatoa mwongozo juu ya namna ya kuomba dua. Yaani Suratul Fatiha ukiitazama inatoa mwelekeo, inatoa mwongozo unapotaka kuomba dua ufanyeje. Allah anaanza kujisifu kwa majina yake matukufu, na baadaye anaonesha commitment ya mwanadamu anavyotakiwa kujifungamanisha kwa Mwenyezi Mungu sambamba na lengo la kuumbwa kwake. Alafu baadaye inakuja dua.
Hii ina maana kwamba hauwezi kubuni njia ya we mwenyewe kumuelekea Mwenyezi Mungu kamuomba bila kufuata utaratibu ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe kautumia. Utaona wazi Mwenyezi Mungu anatutaka tunapotaka kuomba dua tumsifu kwanza kwa majina yake matukufu, kwa sifa zake nzuri kabisa. Kisha tujieleze kwake kwamba kile tunachokiomba kwake hakitakuwa nje ya lengo la kuumbwa kwetu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ile ni commitment, yale ni mafungamano. Baadaye unaomba dua yako. Of course kile kwenye hadithi kuna kipengele kinaongezeka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema dua zote zinakuwa zimening'inizwa mpaka aswaliwe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani hakuna dua ambayo itavuka iende kama haukumswalia nani? Hukumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kutaja majina ya Allah lakini ukamshawishi Mwenyezi Mungu kwa hicho unachotaka akupe, hakitokuwa nje ya utumishi wake. Kisha umsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua yako. Sasa uzuri wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam sio lazima iwe mwanzo, ili mradi tu kwenye dua yako lazima ufanye nini? Umsalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kisha unaomba jambo lako ambalo utakuwa unalihitajia. Kwa hiyo kwanza sura yenyewe inatoa mwongozo juu ya namna ya kuomba dua, ambao ukikiuka huu mwongozo inaweza pia kuwa ni kikwazo cha kutojibiwa maombi ambayo unayaomba. Lakini mbili, sura yenyewe ni dua. Naam, kwa hiyo dhana ya pili katika kuitwa suratu dua au sura ya maombi au dua ni kwamba sura yenyewe ni dua, ambapo katika aya ya 6 pale tunaomba dua, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Kwa hiyo ikaitwa ni suratu dua, na ikawa ni sharti kwa imamu na maamuma wote wataitikia amin kama sehemu ya kusubmit au kukabidhi maombi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna sab'ul mathani, sab'ul mathani lenye maana ya aya saba zenye kurejelewa mara kwa mara. Sab'ul mathani, sab'ul mathani ikiwa na maana ya aya saba zenye kurejelewa mara kwa mara. Na hii ni kwa sababu Suratul Fatiha inasomwa mara nyingi zaidi kidunia kuliko sura yoyote ya Qur'ani, kuliko sura yoyote. Yaani katika sura inasomwa, inarudiwa tena, inarudiwa, inarudiwa, ni Suratul Fatiha. Kaka Shakara, kwa siku unasoma Suratul Fatiha mara ngapi kwenye swala za faradhi peke yake?
17.
Ha?
17.
Mara 17. Sahihi kabisa. Na kwa mantiki hiyo kila Muislamu anayeswali swala za faradhi peke yake anasoma mara 17 kwa siku. Yaani kwa mfano sisi hapa, fikiria tu sisi hapa kila mtu kaisoma hapa anaisoma mara 17. Hiyo ni faradhi peke yake, hajaweka sunna, kablia, baadia, sijui kiamu laili, duha, yani hujazungumza hiyo. Kwa hiyo hakuna sura yote ya Qur'ani inaweza ikasimama kukompete na Suratul Fatiha kwa kusoma mara nyingi. Ndio ikaitwa Sab'ul Mathani. Lakini jina lingine ni As-Salah, yenye maana ya sura ya sala.
Kwa nini imenasibishwa kwa jina hili? Suratul Fatiha ni nguzo kuu inayotumika katika kukamilisha ibada ya sala. Mtume akasema hana sala yule ambaye katika swala yake hakukusoma Suratul Fatiha. La salata liman lam yaqra bi ummi alkitab. Na kwa mantiki hiyo ikaitwa hii ni suratu sala kwa sababu ndiyo nguzo kuu katika ibada ya sala. Kwa leo haya yanaweza kututosha majina haya tuliyochukua, lakini ukipitia kwenye vitabu unaweza kukutana na majina mengine zaidi.
Mimi nilikuwa nauliza kwenye kipengele cha kwamba ni dua.
Ndiyo.
Sisi tunakuwa wazee wetu ile Al-Fatiha kabla hajapiga dua yoyote utafungua na alhamdu.
Sawa.
Ni kweli kabisa.
Sawa.
Sawa, lakini hapo umeonyesha kama ni kichocheo cha wewe dua yako kufanyaje pokelewa.
Sawa.
Na mimi binafsi nilikuwa hilo silifahamu, si ndio? Sasa nataka kidogo hapo niongezee kidogo. Kwa hiyo unapo ile bismi kama unamconvince Allah tabaraka wa taala, si ndio? Kwa hiyo ukiipiga ile alhamdu yote ndio njia we kuomba jambo jingine lote unalofanyaje unalolihitaji. Kwa hiyo hawa hii miaka yote wazee wanasema Al-Fatiha na akapiga alafu akaweka shehe pale, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. Kwa walikuwa wako sahihi muda wote, si ndio?
Ndio maana tunasema fiqhi, baadhi ya mambo mengi sana ya kifiqhi huwa yanaibuka kulingana na mazingira ya watu. Na ndio maana tunasema ni makosa kukaa ukaegemea katika mambo ambayo ni ya kijamii, ukaegemea kwa mwanachuoni fulani ambaye yuko mazingira mbali kabisa na ya kwako, anatoa fatwa kwa mfano Saudia, wewe ndio unayoitumia katika mazingira yako, wakati ukitazama katika uhalisia inakinzana. Na bahati nzuri hakuna aya wala hakuna hadithi ambayo inakulazimisha kwamba lazima uende katika mwegemo huo. Sasa hii bahati nzuri ambaye sisi tunakuta watu wanafanya, lakini aliyeanzisha alikuwa na dhamira ipi? Hatutafiti kujua dhamira ya mtu kufanya hivi ilikuwa ni nini. Kwa hiyo inawezekana ikawa katika concept hiyo hiyo. Kwa mfano, wewe ukisema uanze kumsifu Mwenyezi Mungu kwa namna nyingine, sio kila mtu atakuwa anajua namna ya kutengeneza utangulizi. Sawa? Kwa mfano mimi nitasema Allahumma lakal mannu shukra wa lakal mannu fadla, si ndio? Mtu mwingine hawezi kutengeneza hiyo nani, lakini Al-Fatiha akahifadhi. Sasa akianza kusoma sura Al-Fatiha hawezi kufuata ule utaratibu vizuri, alafu anaomba dua yake. Sasa inawezekana ikaja katika njia kama hizo kuwarahisishia watu. Kwa hiyo kufika pale ukasema kwamba wao watakuwa katika makosa wakati hatujui sababu ya wao kuamua kutumia njia ile, itakuwa sisi ndio tuko kwenye makosa. Na tunasema kwenye masuala ya kifikihi mara nyingi mazingira yanakuwa yanaweza kuamua, hasa pale ambapo hapana maelekezo ya moja kwa moja kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hiyo hatuwezi kusema si kwamba wako kwenye makosa. Wao wanajua kwamba bahati mbaya tu kwamba sisi ambao tunaibukia sasa hivi sisi tumekuta wanafanya na hatujui kilichowasukuma kuwa wanafanya hivyo. Lakini unaposema Al-Fatiha na watu wakasoma suratul Fatiha alafu dua ikaletwa, shida iko wapi kwa mfano? Wa biqawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'ilil muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.